Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming.
Asanteni ndugu zangu, marafiki zangu, majirani zangu.
Ndugu zangu Wanasongwe, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba na mimi niungane na viongozi wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa kazi rahisi. Sisi ni wanadamu, tunapanga, lakini anayetekeleza mipango yetu kwa 100% ni Mungu. Tumepanga muda mrefu kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tumetengeneza kamati mbalimbali, tumeomba michango na tumefanikiwa. Tumetekeleza lile tulilolipanga kwa ufanisi mkubwa. Tumekabidhi Mwenge wa Uhuru. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza madereva wetu wote. Wamefanya kazi kubwa na nzuri toka mwanzo wa maandalizi yetu. Nilikuwa nawasiliana na dasi na mkurugenzi pamoja na zile kamati. Kila mara mmezunguka kwenye miradi, kufanya ukaguzi, kuangalia maendeleo ya kazi za kamati, majukumu ya kamati na kadhalika. Lakini pili, vijana wetu wa hamasa pamoja na scout wamefanya kazi nzuri. Lakini tatu, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana askari wetu, hasa wale ambao tumeanza pamoja wakiongozwa na OCD. Nimewafuatilia sana, mmefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kuna mtu mmoja jana alikuwa anamwambia tunapoapa kwamba mwenge utakuwa salama, si kazi ndogo kuulinda ule mwenge utoke kwenye wilaya yetu salama. Ipo kazi ya ziada, inahitaji utaalamu na commitment. OCD, hongera sana wewe na timu yako. Lakini naomba sasa nizipongeze kamati zangu zote kama mwenyekiti wenu. Mimi nilikuwa nje kidogo, nimekuta mmeshatengeneza kila kitu kwa maana ya zile kamati na mipango na majukumu ya kamati, lakini pamoja pia na kuziwezesha zile kamati mapema kupitia mkurugenzi na dasi. Mmefanya kazi nzuri sana wakuu wa idara. Mmefanya kazi ambayo imeiheshimisha wilaya ya Songwe. Hongereni sana. Pia nawashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa namna mlivyoshikamana. Mmetusaidia sana kwenye eneo la hamasa. Kote tulikopita tumekuta watu wa kutosha, na sio watu tu, walihamasika. Waheshimiwa madiwani mkiongozwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri, hongereni sana. Lakini mkurugenzi mtendaji, Mungu akubariki sana. Hawa wazee wamesema, amesema mwenyekiti wangu wa chama, amesema mheshimiwa mbunge, amesema mwenyekiti wangu wa halmashauri. Na mimi naomba niseme, nimejifunza mambo mengi kwako. Moja, unyenyekevu ndio silaha yako. Pili, commitment kwenye kazi, huna mchezo na kazi. Mwisho, baada ya kutoka safarini, dasi wangu alinong'oneza jambo, akaniambia, bwana, mimi nimefanya kazi kama wiki mbili au tatu na mkurugenzi. Huyu mama asingekuwepo hapa Songwe, mambo mengi yangeyumba sana. Huyu bwana huyu hana hata miezi mitatu. Mimi sitaki kusema mema ya mtu kama hayupo, yupo hapa, ni shahidi, amenieleza. Nikamwambia nimeshukuru kwa sababu na wewe umeona mwenyewe. Mkurugenzi, hongera sana. Bado tuna safari ndefu kama vijana kwenye nafasi za uongozi. Tunahitaji baraka na busara za hawa wazee pamoja na maombi ya Wanasongwe. Tuendelee kushikamana ili haya wanayoyasema basi yasiishie hapa Songwe. Chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu, yote haya yanafanyika kwa sababu ya uongozi wako. Wewe ndio baba.
Unatuongoza kama kuna jambo unatuita, unatuelekeza bila kutumia nguvu. Mengi tunajifunza kwako na kamati yako ya siasa ya wilaya chini ya mtendaji wetu mahiri, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kamati yangu ya usalama mmekuwa nami bega kwa bega, popote nilipopita mlikuwa nyuma yangu. Mmefanya kazi kubwa sana, na moja ya sifa kubwa mlionayo unyenyekevu. Mungu awabariki sana. Kazi yangu kubwa mimi ni kuwaombea, tuendelee kushikamana. Mwisho, Mheshimiwa Mbunge, naomba mfikishieni salamu kwamba tunamshukuru sana, amekuwa nasi lakini ameendelea kututia moyo mara kwa mara, na maneno anayosema hapa kwa viongozi, anayosema huko Dodoma ni mengi. Hana hofu, akiamini jambo lake. Mwambieni tuko pamoja naye, tunatambua mchango wake ndani ya wilaya hii ya Songwe. Tunajua hata hamasa kubwa tuliyoiona wakati tunakimbiza mwenge, ameshiriki kwa asilimia kubwa, na wewe mwenyekiti pamoja na baraza la madiwani na Chama cha Mapinduzi, msituache, tunawategemea sana ili tuweze kumsaidia rais wetu. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupa heshima ya kupongezwa na Mwenge wa Uhuru. Fedha nyingi alizotuletea ndizo zilizotusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyokaguliwa na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Hatuna cha kumlipa, ila mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba. Mwaka kesho tuna uchaguzi Oktoba. Naomba nimwahidi mwezi wa 12 tutampa majibu ya yale aliyoyafanya kwenye wilaya yetu. Mwisho, vijana wetu wa habari mmefanya kazi nzuri sana, lakini bila kuwasahau wananchi wa wilaya ya Songwe. Mungu awabariki sana. Mmetuona kwa sababu mnasukumwa na upendo wa Wanasongwe, hamkutaka kukaa ndani. Mmetufuata viongozi wenu kwamba tunasema nini. Mmetuonyesha ushirikiano wa kutosha toka mwanzo wa kupokea mwenge wetu wa uhuru, na sasa tumeukabidhi kwa ndugu zetu wa Momba. Tunawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Songwe kwa kutuheshimisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, lakini kubwa zaidi tujitokeze kwa wingi kwenye mazoezi yanayokuja ya uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki sana na kazi iendelee.